Started the alcohol department with Phillips and the three, Miranda, Andrew, and Nehemiah.
Tulianza hii masomo yetu ya department ya walevi, ilikuwa na Philip, Andrew, Mirinda.
But David came through another group and was listening and was touched in his heart.
David yeye alitokea mkundi ingine, na wakati mafundisho ilipomgusa na yeye akajiunga vile vile.
And he said to me, we should start a group in alcohol in his village.
Na David akanipropose akasema ya kwamba je, hatuwezi anza grupe ya watu ambao wanatumia pombe katika village yangu?
And so I come every Wednesday and teach.
Na tunakuwa na mafundisho yetu ya kila siku ya tatu.
And then Phillips and the boys come as well and do some one-to-one working with the people.
Na Filipo pamoja na vijana wake walikwenda kumsaidia mara kwa mara.
And I will say that this is a wonderful group because of the wonderful, wonderful questions, honesty, and depth that they express.
Na hii kundi yao ni kundi mzuri sana kwa sababu inapoze maswali mengi sana kabisa.
One of the boys to just talk a little bit about what they have experienced as clients to the department and part of
Yes.
the department. They are a satellite of the department. Okay.
Okay. Yeah.
And you translate.
Kuta leo Uganda inatupokea mzuri.
I came to Uganda because of the war in my country,
Tangu 2019 niko hapa kwa kambi ya ukimbizi.
and I'm living here since 2019.
Me kupitia mashida mingi tulikutana nazo kuna Nakivale,
Because of many challenges I've been facing here in Nakivale,
sikukuwaka naweza kuvumilia vitu mingi kati ya maisha yangu.
I was unable to manage my life myself.
Na kupitia mafundisho ya kanuni tatu
But since the time I started learning 3P,
inanifundisha vitu mingi sana kwa maisha.
I have learned a lot of things in my life.
Ya kwanza kusamea, sikukuwaka naweza.
I didn't know how to forgive.
Ingine tena nikakuwa na shida, siwezi kupata solution, mimi na wanja waza mbaya, nijifeishe mbaya, taishi je nini? Mekupitia hii mafundisho ya kanuni tatu inanirudisha kabisa kulaine na anja weza hata shida iko ya nguvu, mimi naweza kuvumilia na kupiganisha tu nijipate kati ya mashida ile zote.
Most of the time when I was facing some challenges, I was unable to manage my life. But since I started coming to 3P session, I've seen a lot of changes in my life.
Mama, asante sana kwa mafundisho hii tunapokea katika wa mwalimu wetu Waria na wengine wote.
I love him very much when I'm talking to Harry and even other teachers who come here to visit us.
Asante sana.
Thank you so much. This is Patrick. This guy is one of our department also. The boy who likes asking many questions.
I have many questions lakini mzee lakini ndo na mimi niko na mashida huko mzee.
Sema tusema.
Tangu nimefika Uganda na mimi niko Mkongomani,
I am also a Congolese.
Na mimi alikimbia Kongo, na mimi mashida mingi zimepita.
I left Congo because of the challenges that happened to us.
Nimefika huku nako shida nazo zimenifuata
The time I came to Uganda, I started facing challenges also.
na mpaka saa hizi zingazi zinanipiga fimbo.
And those challenges made me to live in a bad situation.
Tumegabana na bibi,
It happened one time I quarreled with my wife.
nakala peke yangu, nimeacha watoto nyumbani.
I started living alone without my children.
Lakini nawatembelea limoja limoja kama nilipata wakati.
I used to visit them for some times only.
Lakini maisha ya Uganda kabisa yanipiga sana juu shida zinakuwa ziko za mingi.
So I was living in a sad situation.
Lakini kwa saa hii Mungu angali ananisaidia. Kwa hiyo umenifundisha, imenipatia amani juu sikumbukake tena ile mateso nilikuwa niko nawaza mbele.
But since I started participating in a 3P session, this 3P has changed my life because all those bad thoughts to hurt my wife, my children have gone away.
Na nikizani nishakuuliza ile swali siku nyingine.
And there is even one day I asked the question about this.
Hivi kwa saa hii sina tena mawazo mingi, nishakuwa tu sasa vile liibu. Nishakuwa igwe.
And from this time, I don't have those bad thoughts again I used to have before.
Hivi sasa niko ego sahihi kabisa, hakuna mawazo, hivi ishanisaidia sana kabisa.
The 3P has helped me a lot. Now I'm like an eagle. I'm not like a chicken again.
Or the eagle.
Nilipata ile brush ya mweupe. Eagle. Nilipata ile brush ya mweupe, hii ya mweupe ya white.
So I've painted my mind with white color.
Asante sana kwa hiyo, nashukuru tena sana baba.
Thank you so much.
Kabisa, yani ulitusaidia sana kabisa.
Harry, you have helped us a lot in Nakivale.
Hivi control mind ishakuwa kabisa.
Even now I can control my mind.
Thank you.
Asante.
Yes.
Jambo tena,
Hey,
jina langu naitwa Christian Maombi.
my name is Christian Mahomi.
So, nashukuru tena kwa kuunganika kwa hii masomo ya kanuni tatu.
I'm very happy to be with you in this session about 3P.
Hii mafundisho imenisaidia sana.
3P teachings has helped me a lot.
Kabla sianza jifunza kui, nilikuwa nafanya business ya mkopo ya loan.
Some time back, I used to do a business of money lending.
Lakini ilifikia wakati watu wakanikoroga, wakanivuruga
So at a certain point, people took all my money.
na ikashindikana, nikakuwa na mawazo mengi sana.
They didn't want to pay back my money. And after that, I had a lot of thought in me.
Na nikakuwa na mawazo ya mbaya, ya kufikiria vibaya.
And my thought was not good. I was thinking bad about those people.
Lakini nashukuru one day mwalimu David aliniongoza hapa kwa hii masomo.
But there is one day, David called me for a session.
Hii masomo nikaifata, ikanifanya ni relax tena.
I started participating in the 3P sessions until I see that I'm changed person.
Ile hali ya hasira ikanitoka.
I used to be angry every time, but that situation of anger has gone away.
Ile ilikuwa inanipeleka, ile hali ambayo ilikuwa inanipeleka kutamani kunywa pombe, kufuata vilevi.
Because wherever I felt bad, I needed to have a glass of wine.
Lakini kwa saa hii nishaanza waza future.
But up to now, I don't think again to get a glass of wine to comfort myself.
Hii masomo imenisaidia sana.
3P has helped me very much, has changed my mind.
Imenisaidia kwa upendo
Even now, I love everyone.
na jinsi ya kuishi.
I know how to live with other people.
Asante sana.
Thank you so much for the teachings, Harry.
Beautiful.
Yeah. Beautiful. Yeah.
Thank you, Harry.
You're welcome. You're welcome.
Yes.
Dicken, do you want to say a few words? We will wrap up. We will wrap up the alcohol section because people have, and then we will come back in 15 minutes and Mark will talk a little bit about Kenya, and then Dicken, you and I will do a final wrap up type of thing. So, because it's still recorded and so on, and we will make it good. So could you say a few words about what the boys all said, which was very, very powerful, of course.
Very powerful and very,
Mark atasema kidogo kisha baadaye
Okay, and David, translate for Dicken, please.
Yes, Dicken atasema kidogo
Oh, maybe not.
fingers crossed, it came back last time.
dakika 15 kidogo tano, kisha baadaye tuta
No, it did. No, the connection is no good.
David, talk again just to see.
How about you, Phillips? Can you try? Can you speak, Phillips? And
Yeah, how is it? Am I clear?
very clear. Good. Okay, Phillips will translate.
All right.
Oh, okay. Oh, Dicken, you're muted.
So sorry. All of you, thank you. You are an inspiration to the world.
Yeah.
Nasema asante na binti mlikuwa mnafanya ni ya mzuri.
People everywhere are trying to find happiness, but they don't know where to find it.
Bantu kila fasi bako wanapima gisi wanaweza pata furaha, lakini saa zingine hawajui.
That any of us can find that within.
Sasa binti yenye mmeongea au yenye mnatuongelesha inaonyesha kama kila mtu yuko na uwezo ya kujisikia furaha.
If we hold on to an angry thought, it's like holding on to a hot stone.
Sasa kama unajikamata na ile mawazo mabaya, eh? Ni kusema wewe peke unajifunga.
When we realize that our pain comes from holding the hot stone,
Na kama tunaelewa kama kujikamata unajifanya mbaya, ni wewe peke.
it's natural to let go of the stone.
Sasa unapaswa jua kama unaiachilia, njoo uponyaji kwenye iko.
That's what forgiveness is.
Na ile njoo kusamehe inamaanisha nini? Kujisikia kama unasamehe.
Your stories are about how forgiveness awakens our heart, awakens our love.
Stori zenyu zenye mko mnatuongelesha zimetuonyesha au tumejisikia kama kujisamehe ni nini, na kama unajisamehe unatosha nini.
I like one metaphor I heard one of you share.
Kwa kitu moja yenye nimesikia na nimependa sana,
It's the metaphor of how we're all, when we're caught up in our thinking, we're all like chickens.
na kusikia kama mlikuwa mnawaza kama ile kuku, eh? Sasa ndio gisi mlikuwa mnawaza, lakini mkatoka mwa ile hali.
Pecking, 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 lots of negative thoughts, pecking, pecking.
Kuwa mnatia mawazo tu mabaya mabaya mkichwa mabaya, kila saa unatia mawazo mabaya mkichwa yako.
When we connect with the divine within, we become eagles.
Kama tunakuwa tumejisikia,
We become eagles.
ndio sasa tunaanza ruka,
We can lighten up and open our wings and soar.
ndio sasa vile tunaruka, tunajisikia mzuri,
We can fly above the storm clouds in the blue sky.
na ndio tunaweza ruka hata tunapita juru sana tunaenda.
And we can feel the warmth and nourishment of God's love.
Na ndio sasa kama tumeisha ruka tunasikia upendo wa Mungu.
So you can fly to another village and share that love with others.
Mpashwa ruka kwa juu, mko na ile upendo mnajitia kwa kijiji ingine.
Absolutely beautiful. Thank you.
Sema hiyo ni mzuri sana, asante.
It seems to me, Dicken, that this is a good place for us to just call it a day. I'm just going to ask Mark to talk for a few seconds about Kenya, and then we will, because the others who are going to present are not here, we will, it seems like, and it's been a very, very rich, full time.
Yeah. Yes, it has.
And even after the first session, it was so full. So I'm going to ask Mark to talk a little bit about Kenya, what he is observing, and then Dicken and I will do a quick little final sum up type of thing. Go ahead, Mark.
Okay, thank you, Harry.
Phillips, translate for Mark.
Thank you, Harry, Dicken, Philip.
Yeah.
Asante, asante sana Harry.
Thank you all. Harry invited me to join him about four months ago, and
Harry ameniita miezi 4 kuja na mimi najiunga na mwe.
I've known Harry many, many years. We've been on the same journey.
Na tena tumekuwa huko miaka mingi tumetembea, tuko kwa hii mafundisho moja.
And Dicken. Really, things just started opening up the minute we joined each other again. Kenya started opening up.
Sasa tulianza hata Kenya na watu wako wanasikia.
I think first it was Mark N., who was on earlier. And his
Wale watu wa Kenya wenye niko naongea hapo ni Maka na Ana,
in Kakuma settlement.
wale wako wanaishi Kakuma, ile refugee camp yenye iko Kakuma.
And then he started a women's spiritual group that we met separately,
Hata kule Kakuma ameshaanza ile mtu ya kufundisha wanamke,
which has been very, very beautiful. They share
na tena imekuwa kitu mzuri.
their questions and comments are wonderful. And then
Kwa juu wako wanatuuliza maswali na tuko tunaona ni mzuri sana.
there's Daniel in Kalobeyei settlement, close to Kakuma. And
So kuko mwingine wanamuita Daniel, naye yuko kule karibu na Kakuma, naye ni kampi ingine.
Andre in Kakuma has, with Hassan, has,
Na mwingine Andrew na mtoto yake.
and Andre's group are very recent, and they have people coming to their group who are so, they come up to the front and ask a question, and Harry and I share,
Na
and they hear it.
Andrew na group yake wanakuja wanauliza swali, na mimi na Harry tunaanza jibia maswali yenye wanakuwa wameuliza.
We have had one man from Congo who had terrible memories, and he, within 1 week, He went from very depressed to very happy.
Sasa kuko mtu mmoja mwenye alikuwa anatoka Kongo, naye alikuja kujiunga kwa hiyo kikundi, na alikuwa tena iko na mawazo mingi, iko anajisikia mubaya, lakini muda kidogo, like wiki moja, ameanza jisikia mzuri, ameanza jisikia furaha.
Amazing. And many others. And then we have Nairobi is opening up. Nairobi with Gideon's group. He has a wonderful group of men primarily who ask very good questions. And they are from a Christian background.
Na tena hakuna kusema tuko tunafundisha tu Kakuma hiyo peke, tumeko tunatembea tumefika na Nairobi, hilo ni mjini ya Kenya, na bantu kule wako wanauliza maswali mazuri sana.
And they are off, many, several of them are from a Christian background. And we tell them there is no problem continuing to go to church and be Christian. They just are getting an extra understanding about the role of thought. It's wonderful.
So bako wanaishi na vingine wanatoka machachi zingine, makanisa zingine, lakini hawakuwa wanajua mawazo ni kitu gani.
And there are others. The books are going in. Harry is supplying his books to 3 different locations in Kenya. And there's more and more interest. So we're very, very excited to share this. And it just has its own pace.
So tuko tunafikiria vingine Kenya, na hiyo peke iko inajifanya tuko iko inatembea mzuri.
Yeah.
Oh, thank you, Mark.
You're welcome, Harry.
Yeah, that's beautiful. So
Asante sana.
Kenya is just like the alcohol department. Go ahead, Phillips, translate.
Come again?
Kenya is like the development of the alcohol department.
Sasa Kenya nayo iko na ile kundi yenye yuko na shida ya
Because of the two departments keeping to the purity of the principles, there has been a slow but natural upward movement.
Kwa juu ya hizi department mbili ko gisi zimeanza kumara zo peke zinajikomalisha kwa juu ya kuelewa.
And now all of you are ahead of most of the people in 3P in addiction.
Sasa mnapaswa jua kama saa hii mko bantu wenye mmeanza kujisikia mzuri na mko mnaendesha vizuri na mnaelewa vitu ya kuponya wengine.
Because you are genuine in what you are hearing.
Kwa juu hamuko na wasiwasi vitu ya mko mnafanya vitu ya ukweli.
And you wanted to be happy.
Tena mnapenda kujisikia furaha.
You understood what is the point of being free of alcohol if you are not happy.
Mmeisha jua na mmejisikia kama hauna furaha. Vile vya kusema utaacha pombe unakuwa unajidanganya.
And you all understood about the Spirit of God.
Tena mkuwa mnajua kama Mungu iko.
And all that happened is you found the ability to fly like an eagle from the understanding of the three principles, spiritual and psychological nature of thought.
Sasa mmeanza jisikia na mkaruka kama ile ndege. Kwa juu mmeanza sikia mawazo natoka nini.
I am proud of you because you do not follow my words.
Na niko na furaha sana kwa vyenye mko mnaona kwa juu. Amtembee na maneno ya hali yenye naongea, sio yenye mnarudilia.
And you speak as eagles rather than chickens.
Na mnaongea kama bantu wenye wameruka, au mko mnaongea kama kuku.
If you follow my words, you will be chickens.
Kama mnaanza sikia maneno ya hale njo yenye mnapaswa ongea, sasa mtakuwa kama kuku.
But I can feel that you are eagles.
Lakini niko najisikia kama mmeisha kuwa mmeisha ruka, mmekuwa ndege.
And I want to say thank you to you. I know you say thank you to Mark and me and Dicken, but I want to say thank you to you.
Anasema si wote kama tuko hapa tuko tunasema hale asante, hale asante, lakini na yeye peke iko namwambia asante sana.
Today, Dicken is wiser and richer because of you.
Sasa leo hata iko naongea na yule Dicken, niko namwambia leo tuko na nguvu kwa juu ya si vitu yenye tuko tunafanya.
The same thing when Mark went into Kenya. Now he is wiser and more of an eagle himself.
Na njoo vile huyu mzungu mwingine mwenye anaita Maka, kama alianza enda kule Kenya, akaanza fundisha naye akaruka.
And I want to personally thank Dicken for his beautiful sharing today.
Tena kwa uhuru ya juu sana napenda kuambia huyu Dr. Dicken kama like kumwambia amefanya kazi mzuri, kuwa anafanya mzuri
He has blessed us all,
kwa juu bintu yenye ametufanyia Mungu yeye peke ndio ameona,
but he can feel your love.
lakini anajisikia upendo yetu.
You must understand how much we appreciate who you are.
Napaswa hata yeye anapaswa elewa gisi tumependa vyenye ametuongelesha.
When Dicken, Mark, and Harry met Sydney Banks, he had a dream.
Kwa juu Harry Maka na Dr. Dicken kama balikutana na ule mwalimu ule Sydney Banks, alikuwa na ndoto.
The three principles are the ultimate answer to alleviate all suffering.
Na tena hii mafundisho ya kanuni tatu ndio inapaswa maliza ile mashida yote yenye iko mdunia.
And I agreed with him, and I feel so lucky that I am now able to share a little bit of that dream with you.
Tena mimi naitika vile na naona ni kweli inapaswa isha,
And we know his love and his wisdom is with us.
na tunajua kama pamoja na upendo kila kitu inaweza kuendelea mzuri.
And even though I was a stupid student,
Na hata nikuwa mwanafunzi mwenye wafujo
eventually, 50 years later, the penny dropped.
kama gani,
Eventually, I started to understand what he was talking about.
lakini nilianza enda na elewa mwalimu wangu alikuwa anafundisha nini.
I want you to understand something very important.
Napenda mkuwe na kitu yenye mnaelewa sana.
This may not be true, but in my opinion, when Dicken came into the three principles, he came in at a very high level.
Saa zingine inaweza kuwa njia nyingine, lakini kama Dr. Dicken alikuja kwa kuelewa kwa juu sana,
I could feel his power.
kwa juu alikuwa anasikia nguvu yake,
And to his credit, he has continued to become more and more like an eagle.
lakini sasa ameisha ruka
And his path has been relatively gentle.
na hata vile vya vitu yake vyenye alipita ndani, alikuwa anapita mzuri, anaendelea.
My path was not gentle.
Lakini mi vyangu vya nyuma havikuwa vya
Many, many, many failures,
kuwa na makosa mengi nyuma.
many ups and downs.
Nilikuwa na kuruka ku chini na ya vile,
But when I come to where I see clearly,
lakini kama nilianza elewa,
I saw everything was perfect for me.
nilianza ona kama kila kitu inawezekana.
I'm telling you, for some it will be easy.
So naambia saa zingine inaweza kuwa kitu rahisi,
Some it will be up and down and many challenges.
so na wengine wataona ni mashida kubadilika, wataona shida ziko mingi,
The three principles do not guarantee that you have an easy life on the outside.
lakini hii mafundisho haitakwambia kama nyuma yako au pembeni yako unapaswa kuwa na maisha mazuri.
But when I had my spiritual insight, I knew everything was spiritual. Always.
Na kama nilianza jua bintu ya Mungu, niona kama bintu ya Mungu ni vya maana sana.
And even though I made many, many mistakes,
Hata nilifanya makosa mingi,
I knew it was all spiritual.
lakini nilijua Mungu ndio anafanyaka kila kitu.
And I cared about Sydney Banks's dream.
So niliendelea na kuona niko natembea mundoto za mwalimu wangu.
I cared that people in Africa should needlessly suffer.
Nianza kuona kama napaswa saidia bantu hata wenye bako wanajiishi mu Afrika batoke mshida.
And I can tell you for the last 8 years, it has been a very easy ride. It's interesting, Dicken. It was very bumpy, but it reached a tipping point.
Sasa naweza waambia
That
nyuma yangu bintu alikuwa mzuri, lakini nilianza ona mzuri.
is my journey. That is my journey, and I would not change one inch of it.
So, ile njo gisi nilianza tembea maisha yangu.
All I can say is, Asante, God.
Kenye naweza ongea ni kusema Mungu asante.
Dicken, you wrap it up, and we will call her a day.
So often Sid Banks would say to us, keep it simple.
Go ahead, Dick.
So mara mingi, yes.
He would say, keep it simple. If you see that it's thought, it'll bring you back to the present moment.
Sasa mwalimu wetu Sid Banks saa zingine kama alikuwa anaona bintu inakuwa nguvu, anakwambia acha bintu viangalie rahisi, ikuwe rahisi. Yeah.
When we rest in the present moment, he would say there's three things that show up.
Sema kama tulikuwa unaona shida sasa unajirudisha kuishi kwa leo. Alikuwa saa zingine anasema vitu vitatu.
Silence, a quiet mind.
Sema kujisikia poa,
Beautiful feeling in that silence.
kujisikia mzuri, hiso najisikia,
And all the guidance you will need to bring more love into the world.
na kujisikia ni kitu gani yenye unataka ya mzuri yenye itakuletea upendo maisha yako.
So look within.
Na mnapaswa elewa kama unajisikia poa, eh? Hiyo njo mawazo.
Beautiful feeling and love is pure consciousness.
Na giso najisikia sasa, eh? Nayo ni kuelewa.
And wisdom is love. Wisdom is mind.
Na sasa
Wisdom is mind.
Or love.
na kuanza kusikia
Or love.
Pure mind.
sasa
Pure mind, the intelligence behind.
njo kitu yenye inakufatanisha na Mungu.
And that is what Marinda experienced, was his inner wisdom.
Yeah. Yes.
That's his words, not my words.
Yes. It's beautiful.
Yeah. Yeah.
So keep it simple. It's normal to feel this way, and that's just an invitation to step within.
Sasa kama mko mnajisikia mubaya, unajisikia vitu vinakuwa ngumu, angalia gisi vitu unaweza jisikia poa.
We can't thank you enough today for the sharing you did, as Harry said, lifts us up too and helps us have more trust and faith in the principles and in what we're talking about, so that when we have difficulties, we know where to look to find peace, happiness, and love.
Na tunashukuru sana kwa gisi mmetuongelesha, kwa gisi mmeongelesha na wengine, na kama mko mnaongea na si peke kwa gisi tunakomara na hii kanuni tatu yo peke nayo inajisikia kama ko kitu yenye iko inafanya.
I feel like today my family got bigger.
Nasikia kama leo niko najisikia kama imekomara.
I met many more brothers in spirit.
Kwa juu leo nimekutana na bantu mingi na kwa Mungu tumekuwa marafiki.
So I love my new family. I love you. Thank you. Thank you for all that you're doing.
So anasema anapenda hii familia ya Mungu. Asante, asante sana.
Thank you. Thank you.
Anasema
So we come to the end. We come to the end now. Thank you, everybody, for sharing. I will, of course, put out the recordings, etc. And what a beautiful time. And so easy, so very easy. Thank you, Rogers, for starting the translation. David for continuing with the translation, and Phillips with wrapping up the translation. It was a team effort. Okay. So, yeah, okay.
Thank you too.
I'm going to stop the recording.